Tutumie haki yetu vizuri. Wagombea wamepita huko kwenye matawi yetu, wamejieleza, mmewasikiliza, mmewaelewa. Tuleteeni viongozi wenye haiba, wenye nia ya kweli ya kuja kuisaidia klabu yetu. Hatutaki viongozi wenye kuja kutuletea migogoro na mtafaruku. Tunahitaji viongozi wenye nia thabiti kuja kuisaidia na kuiongoza klabu yetu. Msifanye makosa. Kiongozi mnayemtaka mnamjua nyie, na mimi wangu ninamjua, nina kura yangu moja. Kwa hivyo ndugu zangu, kabla ya kuendelea, najua muda, lakini mwenyekiti wa uchaguzi anajipanga. Kwa hiyo vuteni subira kidogo. Simba! Simba! Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa uchaguzi ili atoe utaratibu. Niwaombe tu kwamba tuwe watulivu, tupige kura zetu na turudi majumbani salama. Simba nguvu moja.
Simba! Sasa hivi ndugu zangu, hamtaki kusikia lolote zaidi ya nini? Ndio tunakoelekea. Siti hii hapa ya mbele tunaomba waje wakae wagombea. Siti hizi hapa za mbele tunaomba waje wakae wagombea. Samahanini sana mliokaa, tunaomba siti hizi za mbele wagombea wote waje wakae hapo, tuonane uso kwa macho. Wagombea wote tuje tukae hapo mbele. Tufanye hilo kwa haraka ili mwenyekiti aanze kutoa matangazo ya kiuchaguzi. Wagombea mmekamilika? Basi tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kwa ajili ya miongozo. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana Simba. Karibuni sana katika ajenda ya uchaguzi. Najua ratiba imekuwa ndefu na watu wamechoka, hivyo tutakwenda moja kwa moja kwenye uchaguzi wetu, lakini kabla ya hivyo ni lazima tutapeana utaratibu. Simba, naomba mngetulia kidogo.
Tupate utulivu ili maelekezo yaweze kueleweka kwa uzuri. Naomba utaratibu, utulivu kidogo ili maelekezo yaweze kutolewa na mkayaelewa. Moja kwa moja niende kwenye karatasi za kupigia kura. Zipo karatasi za aina mbili. Kuna karatasi moja ya kwanza itakuwa na majina mawili, majina ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti ambao ni Moses Stewart Kalua pamoja na Murtaza Ali Mangungu. Lakini karatasi nyingine itakayofuata, itakuwa jumla karatasi ya kwanza ya kura itakuwa na wagombea wawili ambao ni Moses Kalua Stewart pamoja na Murtaza Mangungu kama nilivyosema. Lakini karatasi hiyo, karatasi ya pili ya kura, karatasi ya pili ya kura itakuwa na jumla ya wagombea wa nafasi za ujumbe 12, na kwa majina yao kutakuwa na Dr. Saif Ramazani Muba, kutakuwa na Selemani Harub Said, lakini kutakuwa na Engineer Rashid Mashaka Kamsini, lakini pia kutakuwa na CPA Isa Masud Idi, lakini pia kutakuwa na Abubakari Zebo almaarufu Afande Abu, lakini pia kutakuwa na Rodney Chiduo. Pia kwa nafasi hizo hizo za ujumbe kutakuwa na Idi Alfan Kitete. Pia kutakuwa na Aziz Mohamed, lakini pia kutakuwa na Abdallah Rashid Migomba, lakini pia kutakuwa na Engineer Ellison Edward Mweladzi, lakini pia kutakuwa na Bibi Asha Baraka, na mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, kutakuwa na Bipendo Aidan Mapugilo.
Vile viwili vya kule chukua.
Kama ilivyokuwa kawaida, wagombea wote hawa watapewa nafasi, watatoka hapa mbele kwa nafasi ya uwenyekiti. Kila mtu atapewa, kila mgombea atapewa dakika 5 ya kujieleza, na tutaruhusu maswali matatu kutoka kwa wanachama kwa nafasi ya mwenyekiti. Lakini nafasi ya wajumbe, wanaogombea nafasi ya ujumbe, tutatoa dakika 3 kwa kila mgombea, lakini maswali yatakuwa yale yale matatu. Kama nilivyoeleza, Wanachama walikuwa na ratiba ndefu, wamechoka. Zoezi hilo litaanza moja kwa moja. Lakini niwaambie mambo ya kimaelekezo tutakuwa tunayatoa kadri muda utakavyokuwa unakwenda katika uchaguzi huu. Kwa sasa moja kwa moja tutaanza na zoezi hilo.